Ukiniuliza, samahani kwa kusema hili, ningetamani ile maadhimisho ya miaka 5 ingekuwa mwaka jana.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri tangu mmeanza mwaka jana ilikuwa wow, kwa sababu mlipata ugeni wa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Sina uhakika, lakini natamani labda na mwaka huu mnapofika nusu muongo,
Ndio.
mpate mgeni wa namna hiyo, labda rais pia aje pale kusherehekea miaka 5, kwa sababu imekuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde.
Ndio. Ndio.
Mlijisikiaje kupata raia namba 1 kwenye kampeni yenu ya Rising Woman mwaka jana?
Kwa kweli hiyo ilikuwa kitu tofauti kama wanavyosema. Ilitupa fursa ya kuzungumza naye. Nakumbuka kipindi kile mtangulizi wangu Bakari Machumu ndo aliongoza ile interview.
Bakari.
Kwa hiyo kwa kweli ilituheshimisha sana sisi kama Mwananchi Communications Limited, na kwa namna moja ama nyingine ilionyesha mchango wa hili jukwaa letu la Rising Woman katika hii nafasi ya kuchochea au kuchechemua mijadala kuhusu namna ya kuwapa wanawake fursa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli alituheshimisha sana, na ni kweli kama bahati mbaya sasa miaka tena ndio uweze kuhesabu kwenda nyuma. Kwa hiyo watano ndio umekuwa huu. Kwa hiyo yeye kushiriki na sisi mwaka jana, basi ametupa platform nzuri zaidi ya kufanya jambo kubwa zaidi mwaka huu. Kwa hiyo mimi kwa watazamaji wenu niwaambie tu kwamba, au wanatusikiza, watch this space, tuangalieni, tutaona mgeni atakuwa nani, mambo yatakuwa salama, lakini yeah, mtaenjoy.
Gari limewaka sasa na miaka 5 tayari watu tunategemea makubwa zaidi.
Ndio.
Tutegemee nini miaka 5 mingine inayokuja kutoka Rising Woman?
Mtegemee, nafikiri mtaona impact yetu zaidi hasa katika taasisi, katika jamii. Mtaanza tunategemea ili jukwaa litaendelea kuwepo kwa namna tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kwa mfano kitu kama Rising Woman Online itakuwa ni sehemu bora zaidi, madhubuti zaidi ya kukutanisha wanawake katika midahalo, katika majadiliano. Tunatarajia tuanze kuona sasa, tuone ushiriki kwa mfano wa vijana, tuone ushiriki wa mkubwa zaidi wa wanawake kutoka makundi mbalimbali, sio tu corporate. Tunatarajia pia tuanze kuona mabadiliko. Unajua mwisho wa siku tunapokutanisha, tunavyotengeneza ya majukwaa, unakutanisha wafanya maamuzi. Tunategemea tuanze kuona mabadiliko kwenye sera kidogo, kwenye mitazamo. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ndo maono makubwa ya Rising Woman. Yeah.
Tunasherehekea miaka 5, sisi wengine hatuko Mwananchi lakini tunasherehekea nje kama wadau. Lakini mwaka huu pia tunasherehekea miaka 30 ya azimio la Beijing.
Ndio. Ndio.
Unaona wapi mchango wenu katika kuhamasisha usawa wa kijinsia hasa katika ngazi za kufanya maamuzi?
Ndio. Yeah, Beijing, kwa kweli Beijing Declaration 95 ile ilikuwa ni moment fulani kubwa sana, kwa sababu sijui kama mnakumbuka katika yale walikuwa wanaita 12 concern areas, katika maeneo 12 ambayo ile platform ya Beijing iliyatazama, kulikuwa kuna eneo la wanawake na media, na ilikuwa kwa mantiki ya kwamba tuongeze uwakilishi, representation na uwepo, I suppose what you call, kitu tutakachoita yani ile presentation ya wanawake. Kwa hiyo tuongeze uwakilishi kwenye namna ambavyo tunazungumza kuhusu wanawake kwenye vitu, kwa sisi watu wa media kwa mfano, kwenye vitu mbalimbali. Huwa sisi kuna swali tunajiulizaga kwamba je, katika unapofanya habari kwa mfano, katika vyanzo vyako una wanawake wangapi, wa aina gani, wa kaliba gani? Umetafuta, umeenda nje ya mstari kutafuta expert ambaye ni mtaalam alafu pia ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema representation. Kwa hiyo tunategemea media ilitambulika kama taasisi ambayo inawezesha jamii kubadili mtazamo kuhusu wanawake, kuona namna ya kuwapa fursa wanawake, lakini pia kuona jinsi ambavyo wanakuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi, katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo kwetu sisi, kwangu mimi, mwaka huu ni nafikiri ni jambo la ku celebrate, la kusherehekea kwamba Rising Woman iko katika, yani sisi kama jukwaa tunataka ku empower wanawake, tunataka kuwezesha wanawake, na tunatumia platform yetu ya media kama namna, kama chombo cha kuwezesha na kuonyesha wanawake katika mtazamo chanya. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ndo jambo kubwa tunatoka nalo hapa.